Leo ni siku ya pili ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na makabiliano makali yanaendelea karibu na mji mkuu Kiev kati ya vikosi vya Ukraine na vya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hii leo kwamba uchokozi wa Urusi unaoendelea dhidi ya nchi yake umeonyesha kwamba vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi havitoshi. Hali bado inazidi kuwa ya mashaka nchini Ukraine ambako wananchi wake wanaendelea kukimbia. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi yaliyojiri.
Akizungumza mapema hii leo Ijumaa, Rais Zelensky ameulalamikia ulimwengu kwa kukaa tu na kuendelea kutazama kinachoendelea ndani ya Ukraine baada ya mji mkuu Kiev na maeneo mengine ya nchi hiyo kushambuliwa kwa makombora na Urusi majira ya asubuhi ya leo.
Цим ранком ми захищаємо нашу державу наодинці.
Asubuhi hii tuko peke yetu katika kuitetea nchi yetu kama ilivyokuwa jana. Vikosi vya majeshi yenye nguvu zaidi duniani vinatutazama kutokea mbali. Je, vikwazo vya jana viliishawishi Urusi? Tunayoshuhudia angani na kuyapitia yale yanayojitokeza ardhini yanaonyesha kwamba vikwazo havikutosha.
Ми чуємо у своєму небі і бачимо на своїй землі, що
Hotuba ya Rais Zelensky aliyoitoa kupitia televisheni ilikuwa ikiwalenga Warusi, akisema mashambulizi yanayofanywa na nchi hiyo dhidi ya Kiev ni sawa na yale yaliyofanywa na Wanazi wa Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Shirika linalohusika na masuala ya nyuklia la Ukraine limesema kwamba hii leo viwango vya mionzi ya nyuklia vimeongezeka kutoka eneo la mtambo usiotumika wa kuzalisha umeme wa nyuklia wa Chernobyl. Aidha, washauri wa Rais Volodymyr wamesema bado kiongozi huyo wa Ukraine yupo katika mji mkuu Kiev na hajaondoka. Shirika la habari la Urusi RIA likinukuu ripoti za shirika la habari la Associated Press limefahamisha kwamba milio ya risasi imesikika karibu na eneo la majengo ya shughuli za kiserikali katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mshauri wa serikali ya Ukraine naye amesema huenda Urusi ikajaribu kuingia Kiev hii leo, na wakazi wa mji huo wametolewa mwito wa kuendelea kukimbilia maeneo ya kujihifadhi kufuatia tahadhari za mashambulizi ya anga zinazotolewa. Yote haya yanajitokeza huku viongozi wa nchi za magharibi wakipanga kukutana kwa dharura kuzungumzia yaliyojiri, na Rais Zelensky akiitolea mwito jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kuzuia mashambulizi ya Urusi ambayo yanaweza kuipindua madarakani serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, kusababisha maafa makubwa na pia kuleta athari kubwa za kiuchumi duniani. Dalili zinazoonyesha kwamba kuna kitisho kikubwa cha mji mkuu Kiev kuvamiwa na Urusi ni kuonekana kwa kundi la majasusi wa Kirusi kiasi kilomita 5 kutoka mjini Kiev. Umoja wa Ulaya unataka kufuta mafungamano yote baina ya Urusi na mifumo yote ya fedha ya dunia, kwa mujibu wa waziri wa fedha wa Ufaransa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa upande mwingine atafanya mazungumzo na maafisa wa majimbo yaliyojitangazia uhuru ya Donetsk na Luhansk ya mashariki mwa Ukraine baadaye hii leo.
Ni Saumu Mwasimba. Tunabaki kwenye mzozo huu ambapo tangu Urusi ilipoivamia Ukraine hapo jana kutokea ardhini, angani na majini, Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akitoa hotuba za kuonyesha ujasiri na kuomba msaada wa kigeni, na hotuba yake ya karibuni kabisa amesema Ukraine imeachwa peke yake katika hili. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa nchini Uingereza, na kwanza nimemuuliza, je, Ukraine imetelekezwa katika wakati huu mgumu?
Bila shaka, kwa sababu tangu mwanzo kulipokuwa na tetesi hizi za kwamba Urusi itavamia na kupeleka wanajeshi wake katika ardhi ya nchi yake, amekuwa akionya na kuzisihi nchi za magharibi hasa za NATO zisaidie nchi yake na kuchukulia hatua kali Urusi, lakini nchi hizo hazikuonyesha dhamira ya kufanya hivyo, japokuwa zimekuwa zikitoa kelele za hapa na pale na vitisho vya hapa na pale, lakini kwa hakika hakuna jambo ambalo lilifanyika kuizuia Urusi, na kuna hoja ya kwamba pengine Bwana Vladimir Putin amepata nguvu za kufanya aliyofanya kutokana na Marekani na msimamo wake kwamba alikishaona ya kwamba Rais Biden hatakuwa na ubavu wa kupambana na Urusi kijeshi na hata kuwekea Urusi vikwazo vikali katika wakati ambao ungefaa, yaani mwanzo kabisa wa mzozo huu ulipoanza kutokota.
Na umetaja hapo ukisema kwamba kulikuwa na kila aina ya ushahidi na ishara kwamba Urusi ingeweza kufanya hivyo, na tumeona shughuli lukuki za kidiplomasia ambazo hazijafua dafu mpaka sasa. Nchi za magharibi pamoja na NATO zinapaswa kulaumiwa kwa kiasi fulani kutokana na hili.
Ndivyo ambavyo Zelensky na wafuasi wake wanavyofikiri na ndivyo ambavyo Wale wenye kuona kwamba Urusi imeachiwa ifanye inavyofanya wanavyofikiri pia, na ndio maana baadhi yetu kwa muda tumekuwa tukisema kwamba hapatotokea vita vikuu vya dunia, kwa sababu tangu mwanzo ulionyesha ya kwamba Marekani haina ubavu wa kupambana kijeshi, yaani kivita na Urusi, jambo ambalo lingezusha bila shaka hivyo vita vikuu vya dunia.
Ndio.
Kilichofanya Marekani na Uingereza pamoja ni kutoa vitisho vya vikwazo dhidi ya baadhi ya wakuu wa Urusi, na uone kwamba lazima Putin na wenzake wamekwisha jiandaa kupambana na vikwazo hivyo.
Naam, kumekuwa na msururu wa vikao hata vingine vya mitandaoni usiku kucha, na wanatoa kauli nzito, labda wanatoa vitisho, vikwazo, lakini hilo halionekani kumtikisa Putin. Nchi za magharibi zinawezaje kuisaidia Ukraine, hasa tukiangalia kuna chaguo jingine bali na vikwazo?
Hakika kwa hivi sasa inavyoonekana ni kwamba hakuna, lakini tukumbuke mambo mawili vile vile. Upinzani ni upinzani wa ncha mbili. Kuna upinzani ndani ya Marekani wa kutaka kumzuia Rais Biden asichukue hatua ambazo zitaitumbukiza Marekani katika mgogoro mkubwa na mrefu ambao utaathiri maisha ya Marekani, na kuna upinzani vile vile ndani ya Urusi kwenyewe kutokana na baadhi ya wananchi wa Urusi ambao hawataki Rais Putin ajiingize katika mapigano yatakayo ipa hasara Urusi na kuathiri hali yake ya uchumi.
Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa akizungumza kutoka Uingereza. Wakati Urusi ikivamia kijeshi Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya zimeandaa vikwazo vipya vinavyolenga kuuadhibu utawala wa Rais Vladimir Putin. Wanalenga matumizi ya dola ya Urusi kupitia benki zake kubwa na vilevile kampuni muhimu. Grace Kabogo anaangazia ukali wa vikwazo hivyo.
Mara tu Urusi ilipoanzisha mashambulizi yake makubwa ya Ukraine jana Alhamisi, uvumi uliongezeka kuhusu Marekani, Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO kwamba wangejibu kwa njia ya vikwazo. Vikwazo kadhaa tayari vilikuwa vimetangazwa siku ya Jumatano baada ya Rais Putin kuyaamuru majeshi yake kuingia kwenye majimbo ya Donetsk na Luhansk ambayo yanadhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga mashariki mwa Ukraine. Hatua hizo zilikosolewa na wachambuzi kadhaa kwamba sio kali na hazina athari yoyote kwa Urusi na kusababisha mapendekezo kwamba vikwazo vikali zaidi vitawekwa iwapo Urusi itaivamia kabisa Ukraine. Wakati Putin alipoivamia kijeshi Ukraine jana, NATO na washirika wake walitangaza vikwazo vipya kadhaa vinavyoelezwa kuwa vikali. Akizungumza mubashara kwa njia ya televisheni jana, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza hatua kadhaa za kuchukua, akisema zitakuwa na gharama kubwa kwa uchumi wa Urusi sasa na baada ya muda. Ingawa wimbi la kwanza la vikwazo vya Marekani lilizikumba taasisi ndogo za fedha, awamu hii imezigusa benki kubwa mbili za Urusi ambazo ni Sberbank na VTB Bank, zote zinamilikiwa na serikali. Vikwazo hivyo pia vimezilenga taasisi nyingine tatu kubwa za kifedha za Urusi, Oaktree, Novicom na Sovcom, pamoja na chini ya taasisi tanzu 90 za kifedha ulimwenguni kote zinazofungamana na benki zilizowekewa vikwazo. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ya Marekani, kwa kuzilenga benki hizo kubwa za Urusi, vikwazo hivyo vitakuwa na athari kubwa na ya kudumu kwa uchumi na mfumo wa fedha wa Urusi. Wakati huo huo, viongozi wa Umoja wa Ulaya walikutana jana usiku mjini Brussels na kutoa taarifa inayosema nchi wanachama 27 zimekubaliana kuweka vikwazo vinavyohusu sekta ya fedha. Umoja huo umeweka vikwazo kwenye benki mbili binafsi zinazofadhiliwa na Umoja wa Ulaya ikiwemo Alpha Bank. Uingereza imechukua hatua kama hizo kwa kuzuia mali na kuziondoa benki za Urusi katika mpango wa kubadilisha fedha. Rais Biden pia ametangaza kuzuia usafirishaji wa teknolojia muhimu, huku hatua mpya za Umoja wa Ulaya zikitarajiwa kuzuia mauzo ya ndege za kivita na sehemu zinazohusiana na Urusi. Vikwazo zaidi vya usafirishaji vitalenga teknolojia inayohitajika ili kuimarisha matanki ya kusafishia mafuta. Pamekuwa na uvumi mkubwa kwamba Urusi inaweza kufungiwa nje ya mfumo wa malipo ya SWIFT ambao unaruhusu miamala ya kibenki kote ulimwenguni. Hata hivyo, inaonekana kwamba washirika wa Marekani wamesita kuitumia hatua hiyo kutokana na upinzani kutoka kwenye nchi kadhaa za Ulaya ikiwemo Ujerumani. Alexander Vacroux, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha Davis cha masomo ya Kirusi na Ulaya na Asia katika chuo kikuu cha Harvard, ameiambia DW kwamba chaguo la SWIFT litakuwa na athari kubwa sana kwa Urusi. Anasema kupunguza uwezo wa Urusi kutumia dola kunaweza kuwa na athari sawa. Hata hivyo, ameonya kuwa hatua kali zaidi kwa Urusi pia zitaziumiza nchi za Magharibi. Alexander anasema Putin hatojali kuhusu athari za kiuchumi kutokana na uvamizi huu, haitomzuia kufanya kile anachopanga kufanya.
Anasema wakati huo huo lazima umwadhibu yeye kwa namna fulani, na ikiwa hautopigana naye kwa kutumia majeshi, lazima upigane naye kwa njia nyingine. Vigezo vya kiuchumi ndio kitu pekee walichonacho. Sio kwamba hawapaswi kutumia vikwazo vya kiuchumi, lakini hawatomzuia kuendelea kuivamia Ukraine.